Balozi wa Tanzania nchini Ufaransa Mheshimiwa Ali Mwadini ameitaka Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI kuhakikisha matokeo ya tafiti zinazofanywa na taasisi hiyo zinawafikia wafugaji ili waweze kufuga kwa tija. Balozi Mwadini ameyasema hayo alipotembelea banda la TALIRI katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane yanayoendelea ndani ya viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma.
Tanzania nchini Ufaransa, na nimefurahi sana leo kupata bahati ya kutembelea maonesho ya Nane Nane hapa Dodoma, na miongoni mwa maeneo niliyoyatembelea ni taasisi ya utafiti wa mifugo TALIRI. Na kusema kweli nimefurahi sana na kufarijika kwa kuona kazi ambayo taasisi wanaifanya kwenye utafiti wa mifugo, lakini pia na masuala yanayohusiana na mifugo ikiwemo malisho. Nimeona aina nyingi sana za malisho ambayo wameyafanyia utafiti na mengine tayari amepata ithibati, lakini utafiti pia wa mbuzi, ng'ombe, kuku. Na kusema kweli kazi hii inapaswa kujulikana na Watanzania walio wengi. Watu wengi hawajui kama taasisi hizi zinafanya kazi kubwa namna hii. Kwa mimi ninachoweza kuwashauri TALIRI ni kuhakikisha kwamba matokeo ya tafiti wanazozifanya yanawafikia wananchi kwa upana wake kila mahali. Mimi binafsi nina hamasa sana kwenye ufugaji. Kwa hiyo najua kwamba taarifa ambazo wanazo wafugaji hawana. Mimi binafsi nyingi sikuwa nazo. Kwa hiyo ninachohamasisha sana ni kuhakikisha kwamba tafiti zao zinawafika walengwa, na walengwa ni wananchi katika maeneo yote ya nchi. Nawashukuru sana.
Kwa majina naitwa Gilbert Msuta, ni mtafiti wa mifugo lakini pia ni meneja wa sehemu ya uhaulishaji wa teknolojia za mifugo ndani ya Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Kwa ujumla taasisi yetu ndani ya maonyesho haya tumekuja na teknolojia mbalimbali za mifugo ili kuweza kuwasaidia wafugaji wetu kuweza kuzalisha kwa tija pindi wanapotumia hizi teknolojia. Tumekuja na teknolojia ya malisho mbalimbali, jamii ya mikunde, jamii ya nyasi, lakini pia na miti malisho. Hizi teknolojia zote ziko hapa kwa ajili pia kuwaelimisha wafugaji wetu, lakini pia kuwahamasisha waweze kuzitumia ipasavyo kwa manufaa yao. Lakini pia tuna teknolojia ya jiwelishe. Jiwelishe ni teknolojia ambayo imetokana na utafiti wetu katika ulishaji wa mifugo yetu, ni wapi ambapo wafugaji wanakuwa wanapungukiwa na ujuzi ili kuweza kupata mifugo yenye tija. Kwa hiyo jiwe lishe lipo pale kwa ajili ya kuwaongezea ile tija ya uzalishaji, kwa maana ya kwamba ni jiwe ambalo linaenda ku supplement nutritional contents za vyakula ambavyo wanavilisha ambavyo pengine kwa namna moja au nyingine vimekosa vile virutubishi. Kwa hiyo jiwe lishe linakwenda kuongezea pale, lakini pia linatoa madini ambayo ni muhimu sana katika uzalishaji wa mifugo na pia na ukuaji wake. Tuna teknolojia ya kuku wa asili kabisa ambaye ni Horace, ambaye katika maonyesho haya tumemleta kwa ajili ya kuwaelimisha na kuhamasisha wafugaji. Kwanza waone kwa macho kwamba kumbe kuku wetu japo ni wa asili, akifanyiwa utafiti na kufanyiwa ile tunaweza sisi selective breeding, anaweza kuwa ni kuku mwenye kukua haraka, lakini pia kuku mwenye kutaga mayai mengi ambapo anaweza kufika sokoni mapema kabisa bila kumwathiri mfugaji, kwa maana ya kuchukua muda mrefu sana akiwa bado kifaranga. Tuna teknolojia ya mbuzi wa aina mbalimbali ambao kwa kweli ujio wao hapa kwenye maonyesho haya umewavutia wadau wengi sana. Tuna teknolojia ya mizani, tuna teknolojia ya ng'ombe wa maziwa na tuna vipando vya malisho mbalimbali ambavyo vipo katika viwanja hivi. Na katika maonyesho haya tumepokea wageni mbalimbali, wafugaji, wadau, wanafunzi, viongozi mbalimbali. Na hivi karibuni tu hapa tumepata ugeni wa Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, na binafsi niseme tu tumefarijika sana kwa sababu yeye mwenyewe ameonyesha kwamba yeye ni mfugaji.
Kabisa, na ameonyesha uhitaji mkubwa sana wa teknolojia zetu, na ameonyesha uhitaji wa mbegu za malisho, ameonyesha uhitaji wa kuku aina ya Horus, lakini pia ameonyesha uhitaji wa mbuzi aina ya Malia. Na sisi kwa kweli tuko tayari kumpa ushirikiano ili sasa na yeye aweze kuboresha yale ya makundi ya mifugo alionayo ili apate tija ya uzalishaji. Na pia nitumie fursa hii kuhamasisha wafugaji wote wa Dodoma na wa nje ya Dodoma. Na kwa bahati nzuri Taasisi ya Utafiti wa Mifugo inapatikana nchi nzima. Tuko kwenye kanda 8 za nchi hii. Kwa hiyo popote pale ambapo kituo chetu cha TALIRI kipo, tunawakaribisha wafugaji wetu waweze kutembelea kituoni, watapata elimu, watapata kuona namna teknolojia mbalimbali zinavyofanya kazi au zinavyozalishwa, na hivyo na wao kuweza kuchukua ule ujuzi kupeleka mashambani mwao kwa ajili ya kuendeleza ufugaji wao na kuongeza tija ya uzalishaji. Na baada ya kusema hayo, niwashukuru na niwakaribishe sana katika kipindi hiki cha maonyesho ya Nane Nane. Basi wasisite kutembelea katika banda la TALIRI waweze kujifunza mengi, kujionea mengi, na pengine kutushauri na kutupa mrejesho pia kwa wale ambao tayari kwa namna moja au nyingine walipata fursa ya kupata teknolojia zetu, waweze kutupatia mrejesho, maana ndio moja ya malengo yetu sisi kuwepo katika maonyesho haya. Tunapata pia mrejesho wa namna teknolojia zetu zinavyowasaidia huko majumbani mwao. Lakini pia sisi wenyewe kama watafiti tuna jitihada za kuwafikia wafugaji wetu. Tuna programs mbalimbali tunaziita outreach programs. Hizi ni program ambazo tunawafikia wafugaji wetu kule waliko. Kwa hiyo popote wafugaji walipo sisi tunawafikia, hasa wale wanaotuzunguka kwenye hivyo vituo ambavyo nimesema vya kanda yetu, lakini pia na wale ambao wanatufikia na kutupa mawasiliano yao, tuko tayari kuwafikia na kuwaelimisha zaidi namna bora ya kuendeleza mifugo yao na kutumia teknolojia ambazo zinazalishwa na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo. Asanteni sana.